Mamlaka ya ushindani nchini Uturuki imeitoza faini ya rila milioni 346.72 kampuni ya Meta Platforms Inc. Inayomiliki Facebook ikiwa ni sawa na dola milioni 18.63 kwa kuvunja sheria ya ushindani, ilisema Jumatano. Kampuni hiyo ilishikilia nafasi kubwa katika huduma za mitandao ya kijamii ya kibinafsi na utangazaji wa video mtandaoni, na ilikuwa imezuia washindani wake kwa kuunganisha data iliyokusanywa kupitia huduma zake kuu za Facebook, Instagram na WhatsApp, mamlaka ya Uturuki ilisema katika taarifa. Msemaji wa Meta Platforms alisema kampuni hiyo haikubaliani na maamuzi hayo. Mamlaka ya ushindani ya Uturuki ilisema Meta lazima ichukue hatua ili kurejesha ushindani katika masoko hayo na kuandaa ripoti za kila mwaka kuhusu hatua itachukua kwa miaka 5 ijayo. Ilisema faini hiyo ilitokana na mapato ya kampuni hiyo ya mwaka 2021 na kampuni inaweza kupinga uamuzi huo kwa kukata rufaa ndani ya siku 60. Mnamo mwaka 2021 mamlaka ya ushindani ilianzisha uchunguzi kuhusu WhatsApp na kisha Facebook Inc. Baada ya programu ya kutuma ujumbe kuwaomba watumiaji wakubali kuruhusu Facebook kukusanya taarifa binafsi za mtumiaji kama vile nambari za simu. Mabadiliko ambayo yalifanywa duniani kote. Makampuni ya mitandao ya kijamii yamekuwa yakizingatiwa sana nchini Uturuki, ambayo ilipitisha sheria wiki iliyopita ambayo ingewafunga jela waandishi wa habari na watumiaji wa mitandao ya kijamii kwa hadi miaka 3 kwa kueneza habari zinazodhaniwa kuwa habari potofu. Wachambuzi wamesema kampuni za mitandao ya kijamii haziwezi kutii kikamilifu sheria hizo, ambayo inazitaka kuondoa nyenzo kama hizo na kushiriki data ya watumiaji na mamlaka.